Nimekuja kufanya ziara kwa ajili ya kutembelea mradi wetu wa shule ya sekondari ya mkoa ambayo inatarajia kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu 2024. Na leo tuko tarehe 4, kwa hiyo tuna siku chache zimebaki kabla ya kupokea wanafunzi ambao wanatarajia kuja kujiunga na shule yetu. Kimsingi kama tunavyofahamu, mwaka jana mwezi wa tano ndio tulipokea fedha hizi. Mwaka jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alituingizia takribani kiasi cha bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya mkoa. Na Mheshimiwa Diwani, najua unafahamu mchakato wa kupata shule hii jinsi ambavyo tuliupitia. Haikuwa rahisi kuileta katika wilaya ya Kilindi kwa sababu zipo halmashauri zilikuwa na sifa zaidi ya wilaya ya Kilindi. Lakini kwa mapenzi ya wanatanga wenzenu kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akasema hapana, lazima tuifungue wilaya ya Kilindi kwa kupeleka miundombinu mingi ikiwemo kwenye sekta ya elimu. Ndio msingi wa shule hii kuletwa. Na Mheshimiwa Diwani, mlituhakikishia watu wa Mabalanga kwamba mtaendelea kutupa ushirikiano kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na unafanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakusudia, kwa sababu ni mradi unaoenda kujibu changamoto za watoto wa kike katika mkoa wa Tanga. Lakini pia unaenda kusaidia kuhamasisha watoto wetu kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu ni shule maalum ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kuwawekea mazingira mazuri watoto wa kike waweze kusoma masomo ya sayansi. Na kama mnavyofahamu, tuna changamoto kubwa ya walimu wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo ina maana kupitia shule hii tunatengeneza pia vijana wetu kuja kuwa walimu wa wanafunzi watakao kuja baadaye. Kwa hiyo shule hii ina umuhimu sana. Lakini niendelee kuwashukuru sana Mheshimiwa Diwani na wananchi wako kwa kadri ambavyo mmeendelea kusimamia kutupa ushirikiano kwenye kazi mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika katika mradi huu. Kwa kweli sijapata malalamiko ya kwamba wananchi wa Mabalanga wanakwamisha mradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunawashukuru sana, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Tuko nyuma ya muda. Kimsingi tuko nyuma ya muda, kwa sababu mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi Machi, tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu 2024. Lakini mpaka leo tarehe 4 bado hatujakamilisha. Kwa hiyo tuko nyuma ya muda. Nafahamu kuna baadhi ya changamoto ambazo zimekwaza mradi usikamilike kwa wakati. Najua kipindi cha mwezi Novemba mpaka Disemba mpaka Januari hapo najua tulipitia changamoto ya mvua nyingi. Kwa hiyo kuna wakati barabara ilikuwa haipitiki, kwa hiyo hata kuleta material site ilikuwa ni changamoto. Lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri katika siku hizi zilizobaki. Na ndio msingi wa mimi kuja kutembelea, kuweka hamasa, lakini na kuwaambia sisi kama mkoa tuko pamoja na nyinyi. Kama kuna changamoto ambayo inakwaza mradi huu haukamiliki, basi kama mkoa tuone tuna, kwa sababu fedha ipo. Hakuna shida ya kusema kwamba tunaenda kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kukwamisha huu mradi usikamilike. Itakuwa ni aibu sana wanakuja vijana mwezi wa 7 mradi huu haujakamilika. Hatutaeleweka. Hatutaeleweka na hatutakuwa na maelezo ya kutoa ili viongozi wetu wa juu watuelewe. Kwa hiyo niwaombe sana kamati ya ujenzi mpo? Nitapenda nisikie kutoka kwenu. Kamati ya mapokezi mpo? Nitapenda nisikie kutoka kwenu, kwa sababu mradi huu ni mradi wa wananchi na ndio msingi wa hizi kamati kuwepo. Kwa hiyo nitapenda nisikie, mnipe comfort kwamba by tarehe 30 Juni huu mradi utakuwa umekwisha kama ambavyo tumepokea fedha. Utakamilika kwa viwango na hatutaongeza hata shilingi hii. Viongozi wenzangu tuelewane, hatutaongeza hata shilingi hii. Fedha tuliyopokea ilikuja kwa maelekezo na tuliambiwa ikamilishe mradi. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo itatufanya sisi tuseme, na ukiangalia eneo hili hakuna sehemu ambayo tunaweza tukasema labda tumetumia fedha nyingi labda kuweka vifusi au labda kunyanyua msingi.
Kama lipo ni eneo moja tu ambalo nalijua ni eneo la bwalo, lakini kama tumesimamia vizuri katika maeneo mengine tukajibana kule tulikojibana na kuja kukamilisha ya lile ongezeko la fedha kwenye eneo la bwalo. Kwa hiyo sitarajii. Na hizi ni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amesema rasi kawaambie wana Kilindi, hatarajii na wala hataki kusikia kwamba fedha zimeisha, mradi haujakamilika. Hataki kusikia, hayuko tayari. Mradi huu tumepewa wiki mbili za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutoka leo tunahesabu siku 14. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anataka mradi huu uwe umekamilika. Ametoa excuse kwa jengo moja tu, jengo la bwalo, ambalo hilo amesema by tarehe 30 na yenyewe linatakiwa liwe limekamilika, kwa sababu hataki vijana wanakuja hapa unafika wakati wa kula wanakula katika mazingira ambayo hayaeleweki, wakati na fedha zipo. Kwa hiyo hizo ndio salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ametupa wiki mbili tufanye tufanyavyo. Ndio maana nikazihitaji na kamati zote zinazohusika. Kuanzia sasa tusimame. Kama mafundi wanalegalega tuambiane. Na wakilega lazima tujue kwa nini wanalega. Inawezekana sisi ndio sababu ya mafundi kulega. Kwa sababu tukitimiza wajibu, sidhani kama kuna fundi anaweza akatusumbua. Fundi anasumbua tu pale kama wewe utimizi wajibu wako. Anataka simenti, humletei simenti. Anafanya nini? Anataka mchanga, huleti mchanga. Anafanya kazi gani? Mheshimiwa Diwani, nakuomba sana. Najua unashinda saiti, unajua unapambana, lakini tuendelee kupambana mpaka mwisho wa siku mradi huu uweze kukamilika.